Bismillahi, naanza kwa jina lake Karima. Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu kwa pamoja. Leo nimekuja na nasaha tena kwa wanadamu wote, yeyote atakayenisikia basi hizi nasaha ni zake. Nazungumzia dhambi kubwa aliyoiharamisha Manani, akapiga marufuku na kusema hiyo ndiyo kichwa, ni kichwa cha madhambi yote ambayo Manani hayasamehi. Dhambi yenyewe ni shirki, yani kufanya ibada kumwabudu Manani na kuabudu kitu kingine, au kuabudu hicho kitu kingine na kuacha kumwabudu Manani. Mfano, kuomba dua kwa asiyekuwa Mwenyezi Rahmani anachukia, yani arshi inatikisika. Tujiepushe, tujiepushe, kwa sababu sisi wote tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mola peke yake. Yani sisi wanadamu na majini tumeumbwa kwa ajili hiyo. Manani athibitisha hilo kwa kusoma aya moja iliyopo kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu yuwasema, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, yani wanadamu afanye ibada pasina kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada zake zozote. Lakini lengo la kuumbwa tusisahau pia kagusia Mwenyezi Mungu akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yani sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo ni kuniabudu mimi Manani Mwenyezi. Hayo ni maneno ya kwake Allahu Karimu Rahman, mwingi wa rehema mtukufu, ayasema hayo. Tukumbuke kwamba shirki ni dhambi isiyosameheka. Ni muda gani haisameheki? Pia tukumbuke Manani anasamehe dhambi zote. Je, ni muda gani wasamehe? Ikitokea mwanadamu kafanya dhambi yoyote katika maisha yake, lazima kwake kutubu, yani atubu akiwa katika hali nzuri, yu hai wala hajafikiwa na ugonjwa wote. Mwenyezi Mungu Subhana asema katika Qur'ani tukufu, athibitisha kusamehe madhambi yote ya mja. Mwenyezi Mungu yuwasema katika kitabu chake kitukufu, Mwenyezi Mungu yuwasema, Mwenyezi Mungu yuwasema, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, yani Mwenyezi Mungu yasamehe madhambi yote angali mja akitubia akiwa katika afya njema, ila mja hasamehiwi akiwa moja ya hali mbili. Hali ya kwanza akiwa ni mgonjwa mahututi, yani kashatambua kwamba yeye si wa kupona, au kapatwa na ajali au kakutwa na afa lolote. Mfano mzuri Firauni alipozamishwa baharini, Mwenyezi Mungu wasema, hatta idha adrakahu algharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin.
Yani Manani wasema Firauni hakuacha ujinga wala upuuzi na machafu na maasi aliyoyafanya. Kila siku yuafya, lakini kutubia hataki. Akadumu katika hiyo hali mpaka kukutwa na mauti. Alivyozamishwa baharini angali yu hai hajafa, akaomba msamaha kwa Manani wetu Rahmani. Mwenyezi Mungu akasema, alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, yani waomba msamaha saizi wakati umekwisha kuasi. Hapo mwanzo ukiwa na afya njema, leo afya yako iko wapi? Firauni akafa bila kusamehewa. Kwa hiyo dhambi ya ushirikina, yeye ni mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu yuasema hilo katika sura moja, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab, yani wao waonyeshwa moto angali wapo kaburini, na kikisimama kiyama Mwenyezi Mungu yuwaita, waingizeni watu wa Firauna naye kwa pamoja, ile adhabu kali kuliko zote waingizwe. Hao wamefanya shirki, wameifanya shirki. Hali ya pili ni mja akifa bila kutubu, yani kakutwa na kifo akafa bila kutubia, huyo mtu hatusamehewa. Ndiyo maana ya kauli ya Manani aliposema katika kitabu chake Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, yani Mwenyezi Mungu hatusamehe yule anaye mshirikisha katika ibada. Jamani, tuweni makini. Huo ni ukumbusho wangu kwenu nyie wenye akili. Kumbukeni na mjirudi, mwachane na hizo shiriki.